Basi mtoka mbali, askofu mkuu anawasalimia. Asante sana. Pia pale ofisini nina wafanyakazi wenzangu, nina katibu mkuu, nina mtunza hazina mkuu na watendakazi wote wa makao makuu wanawasalimia sana. Pale makao makuu tuna kanisa la makao makuu ambao kabla ya shughuli na huwa tunawaombea. Jamani, amina. Asante sana, asante sana. Leo sizungumzi habari, sina ujumbe wa maadhimisho leo. Sana maadhimisho ya miaka 85 imeangukia kwenye mkakati wetu wa pili wa kumtaka Bwana na nguvu zake, wa moto wa uamsho. Jamani, amina. Kwa hiyo nikaona ni vizuri kuhubiri moto wa uamsho. Sasa somo langu linasema Roho Mtakatifu na moto wa uamsho. Niitikie amina. Roho Mtakatifu na moto wa uamsho. Hebu sema maneno hayo. Wewe unaikataa kusema huko hapa kwa ajili ya nini? Nimesema useme Roho Mtakatifu na moto wa uamsho. Ndio somo letu la leo. Baba, ninakushukuru, ni neema tu. Nitikie amina. Mimi sio mpenzi sana wa nyimbo, lakini kuna mtu mmoja ameimba, anasema hapa nilipo ni neema tu. Mwae kusikia huo wimbo? Huo wimbo mimi nilichagua nikasema huo ndio wa mimi. Hapa nilipo ni neema tu. Jamani, miaka 85 ni neema tu. Watie je, mmempa nini Mungu? Sisi tumekuwa wazuri kuliko wengine? Hamna. Ni neema tu. Kwa nachagua nyimbo ambazo naona zinanigusa. Ndio huo mmoja unanigusa. Sijui tu kuimba, lakini ningeujua kuimba ningeuimba. Siku moja mimi nasikiaga nyimbo, nasikia nyimbo, lakini kuna nyimbo nakuja kuikumbuka siku ya tukio. Kuna mwimbaji mmoja ameimba, nilikuwa namsikia sikia, wala ujumbe ulikuwa hauniingii. Lakini siku moja nikiwa kwenye jiji lile la Beijing, China, nimelala kule kwenye hoteli, huo wimbo ukanijia na nilikuwa nao kwenye simu, nikaufungua. Nililia siku ile, nililia, niko peke yangu, nililia sana. Tulikuwa na ndugu yangu mmoja Mchina ambaye tulikwenda naye, yeye akawa ameenda kwa wenyeji, maana anafahamiana nao kule, na hakurudi, akaniacha peke yangu. Niligaragara. Ndugu zangu, neema hii tuitunze. Roho Mtakatifu na moto wa uamsho. Katika miaka 13